Ungefanya nini kama wewe ni mvulana uliyepelekwa shule na mwalimu wako ni sista anayekutaka kimapenzi? Ungana nasi katika mkasa huu mfupi, lakini pia usisahau kulike na kusubscribe ili tuwe tunaendelea kuwa pamoja. Jason ni kijana ambaye anapenda muziki na kupiga gitaa kwa ustadi wa juu sana. Mwanzoni mwa filamu hii anaandika anwani kwa watazamaji wake na kuwajulisha kuwa wazazi wake wanampeleka shule ya Kikatoliki ambayo hajafurahishwa nayo, kisha aliandika wimbo kuhusu suala hilo. Upande mwingine tunaonyeshwa mwanamke akifika kwenye pakingi ya magari akiwa amevalia mavazi ya masista, anapendeza sana lakini inaonyesha wazi kuwa mvazi siyo yake. Wazazi wanawaleta watoto wao ambao ni Jason na dada ya Jason. Anamuona msichana anaitwa Sarah ambaye anampenda mwanamuziki huyo. Baba wa kijana anampa maelekezo na kusema kuwa hajafurahishwa na mtoto wake kuchukua gitaa kwani alikuja kusoma na sio kujiburudisha. Wanakutana na Sister Rebecca ambaye alifurahi kuona familia hiyo. Jason anaonyesha kutofurahishwa na kuacha sehemu hiyo. Sister Rebecca anaahidi kumwangalia Jason muda wote atakapokuwa shuleni hapo. Wakati huo huo, Sister Sofia tayari anamsubiri Rebecca kwa ajili ya kufanya usahili wa kazi ya usista shuleni hapo. Akiwa anasoma wasifu wa msichana huyo, Rebecca anaona mapendekezo chanya tu na kuridhika nayo, kwani inaonyesha Sister Sofia alishawahi fanya kazi huko Montana. Katika shule hii walimu hawaruhusiwi kujipodoa, hivyo Sofia anafuta midomo yake kisha wakaelekea kwenye chumba anatakachoishi Sofia. Njiani wakakutana na Jason ambaye atafundishwa na Sofia na anaambiwa kuwa Jason ni msumbufu kwa sababu aliharibu gari la baba yake. Sofia anaonyeshwa chumba chake na kama tunavyoona anaficha baadhi ya vitu kwani sanduku halina nguo zake tu bali kuna vitu vingine anaficha visionekane. Zoe anajiombea yeye na kaka yake wawe na mwaka wenye mafanikio. Jason anawaambia marafiki zake kuwa idadi ya mashabiki wake wa muziki inazidi kuongezeka kila siku. Wakati huo huo, Sister Sofia anafurahia nyimbo za Jason na kumkiss kupitia kioo cha laptop yake, kisha baadaye anafurahia kumsikiliza kijana huyo akiwa kwenye mazoezi yake ya kupiga gitaa. Sofia anampongeza kijana huyo kwa kipaji chake na kumtaka ampe gitaa lake naye amwonyeshe anavyopiga gitaa. Jason anafurahi maana anagundua Sofia hawezi kupiga gitaa, kisha Sofia anamwambia Jason kwamba kama atapata wakati mgumu wa kuwa na marafiki zake basi anaweza kuwa naye baada ya kutoka darasani. Darasani Sarah anambembeleza Jason na Sofia aligundua kuwa Sarah anahitaji kitu kutoka kwa Jason. Mwalimu alimsogelea Sarah mara moja na kuemweka wazi kuwa atakuwa na wakati mgumu katika masomo yake. Ili kuwatenganisha, Sarah anahamishwa hadi dawati la mbele kabisa. Sofia anazoeana na darasa hilo kisha Zoe anapendekeza kuanza na maombi ya asubuhi kabla ya kuanza masomo. Zoe anagundua kuwa Sister Sofia haombi, jambo ambalo linamtilia wasiwasi binti huyo. Baada ya somo, Zoe anamwambia Jason juu ya mashaka aliyonayo baada ya uchunguzi wake juu ya Sister Sofia. Jason anapata meseji kutoka kwa Sarah kisha anaamua kuondoka. Akiwa njiani kuelekea chumbani kwake akakutana na Sister Sofia ambaye alimuuliza kama Jason ana mchumba. Jason anajibu kuwa hana mchumba kisha Sofia anatabasamu baada ya kusikia hivyo. Alipofika chumbani kwake, Sofia anavua nguo na kusikiliza nyimbo za jamaa. Ilipofika asubuhi, Sarah anajaribu kumfurahisha Jason, anampa pongezi kadhaa na kumbusu. Sofia anagundua hilo na kisha kuwasimamisha. Sarah anamwambia Sofia kuwa baba yake anachangia pesa katika shule hii. Sofia hajali na anapanga kuachanisha mahusiano hayo. Baada ya darasa wanafunzi wanatoka, lakini anamtaka Jason yeye abaki ili wazungumze. Sofia anamkaribisha kijana huyo chumbani kwake baada ya darasa kuendelea na mazungumzo zaidi wakiwa wawili tu. Baada ya kurudi chumbani, Sofia anavua nguo na kufungua mlango ili jamaa akifika alione umbo zuri. Jason alipofika akajaribu kugonga mlango, aligundua kuwa Sofia anajipaka mafuta na ana umbo la kustaajabisha. Jason hawezi kuyaondoa macho yake baada ya kuona umbo la mwalimu. Mwalimu naye akaendelea kufanya hivyo kwani aligundua kuwa mwanafunzi wake anamtizama. Ulipofika usiku, Jason anakumbuka alichokiona na kukosa usingizi. Kichwani mwake anaanza kujenga picha kuwa yuko na Sister Sofia wakijihusisha kimapenzi. Asubuhi Sofia anakutana na Jason na kusema kuwa yeye ni mtoto mbaya kwani hakuja baada ya shule na hawezi kumsamehe. Baada ya hapo wazazi wake wanawapeleka nyumbani kwa ajili ya wikendi. Sarah anakuja kwake kukutana naye na kisha anamuaga, kitendo ambacho Sister Sofia alikiona, naye aliamua kutengeneza sababu ya kuondoka wikendi hii na kusema anahitaji kumtembelea shangazi yake mgonjwa, kisha Rebecca anamruhusu aende. Jason alipofika nyumbani anapiga gitaa. Zoe anamwambia baba yake kuwa anataka kwenda chuo kikuu, jambo ambalo wazazi wake wanafurahi sana. Kisha wanamuuliza Jason mahali ambapo anataka kwenda. Hawakubaliani na chaguo lake kwani anataka kusomea muziki mwaka mmoja baada Ya kumaliza shule. Mama yake anamuunga mkono lakini baba yake hamuamini mwanaye, kisha Jason anaondoka. Usiku ulipofika, Sofia anakuja nyumbani kwao na wakati jamaa anaimba anafurahia sana wimbo huo, lakini ghafla anasikia Jason simu yake inaita, ikawa inatoka kwa Sarah. Baada ya kuona hivyo, Sofia anakasirika na kuondoka. Baada ya kurudi shuleni, anaingia chumbani kwa Sarah ili kumpandikizia bangi wakati amelala. Anafanya hivyo na kutoka chumbani, ghafla anakutana na Sister Rebecca na Sofia anatoa sababu kwa nini yuko hapo. Zoe anasikia mazungumzo na inapofika asubuhi wakiwa darasani baada ya maombi, Sofia anasema wafungue vitabu. Sarah akagundulika kuwa na bangi na kufukuzwa shule. Baada ya hapo wanakwenda chumbani kwa Jason na Sofia anaweka chupa ya pombe chini ya kitanda chake. Baada ya kugundulika na Jason kuhojiwa, Sofia anamtetea kijana huyo na kushawishi apewe nafasi ya pili, kisha anaomba abakizwe shuleni wikendi ili ajitawaze mabaya aliyoyafanya. Kila mtu anakubali adhabu hii. Jason anamwambia Zoe kuwa anakaa shuleni weekend hii ili wazazi wasishuku chochote kilichotokea. Akiwa anafanya kazi zake, sister anakaa naye kisha kuanza kumsaidia. Wakati huo huo, Sofia anamuuliza kuhusu wazazi wake. Zoe anagundua kuwa Sofia anajaribu kumtongoza Jason, jambo ambalo anaoshesha kutokulijali. Jioni Sister Sofia anaenda chumbani kwa Jason ili kumfahamu zaidi. Anatega kamera kitandani, lakini kwa bahati kijana anaamka na Sofia anambusu. Anasema anamuelewa vizuri na anataka kumfahamu kijana huyo kadri inavyowezekana. Anavua nguo na kulala naye. Jason anakuwa na wasiwasi lakini Sofia anamtuliza. Wanaendelea kufanya walichokianza na Sofia anapata raha maradufu kwani kila kitu kinarekodiwa katika simu. Asubuhi jamaa huyo anakutana na Sofia tena na kumwambia kijana huyo asiwe na wasiwasi kwani hawafai hapa. Anamshawishi kijana huyo asimwambie dada yake kisha anaondoka. Wakati huo huo anaingia chumbani kwa Jason na kunusa baadhi ya vitu vyake. Zoe anaona kinachoendelea kisha Sofia anamwambia binti huyo aondoke, kwani chumba cha kijana huyo kina kikomo kwa wanafunzi wengine wa kike. Baadaye Zoe akakutana na kaka yake na kumwambia alikutana na Sofia chumbani kwake. Sister Sofia anatazama na mwisho wa somo Sofia anaonyesha alama mbaya ya mtihani wa Zoe na kumtaka arudie mtihani baada ya darasa. Anaweka majibu juu ya dawati ili Zoe ashawishike kuyatumia. Baada ya darasa Zoe anaingia darasani na kukuta karatasi lenye majibu likiwa mezani. Kabla hajasoma karatasi hiyo, Sofia anaingia ghafla na kusema binti huyo anaiba majibu ya mtihani. Rebecca hamuadhibu binti huyo kwani Zoe ni mwanafunzi mzuri na anamsamehe. Zoe anamwambia kuwa Sister Sofia anafanya vitu vya ajabu kwani haombi darasani. Rebecca anamwachia msichana na kuanza kushuku kuwa kuna kitu kibaya kinaendelea. Baadaye Jason anaenda kuungama lakini Sofia anatokea kisha anaingia kwa Jason kisha wakaanza kutenda dhambi. Baadaye askofu anayemfahamu Sofia wa kweli anafika shuleni na anauliza kuhusu msichana huyo. Rebecca anasema kuwa Sofia amezoea mazingira haraka sana. Sofia anasikia mazungumzo na anaamua kuondoka ili asionekane. Rebecca anamuona akiwa anaondoka kisha anamfata binti huyo. Sofia anasema kuwa shangazi yake anayeumwa anakufa na anatakiwa kuondoka mara moja. Jioni Sofia anafika nyumbani kwa Jason na kusikiliza wimbo wake. Wakiwa mezani, familia ya Jason inajadili mipango zaidi ya baadaye na Jason anatoka tena na kwenda kwenye pati ya Sarah. Wanaelekea chumbani lakini wakiwa pamoja Jason anakumbuka kilichotokea kati yake na Sofia kisha anaamua kujiweka mbali na Sarah. Akiwa anaelekea nyumbani, Jason anasimamishwa na polisi huku wakiona chupa mkononi mwake. Akiwa anahojiwa, Sofia anamsaidia kumwokoa kwenye msala huo. Kwa sababu Jason hawezi kwenda nyumbani akiwa amelewa, wanaenda kwenye chumba cha hoteli na Sofia anamwelewa kijana huyo na kubadilisha nguo zake. Anasema ana pesa nyingi na kumshawishi mvulana huyo waondoke wakaishi naye. Jason anakataa, kitendo kinachosababisha sister huyo kushikwa na hasira. Akiwa mtaani, Jason anakutwa na baba yake na baba anakiri kuwa Jason alikuwa sahihi, kisha anamwambia yuko tayari kumuunga mkono mwanaye, kisha wanafurahi na mambo yanaenda sawa. Asubuhi Zoe anamuona Sister Sofia akiendesha gari kutoka nyumbani kwao. Anaanza kushuku kitu na binti anaamua kumtafuta mmiliki halali wa gari anayoendesha Sofia. Jason akiwa anaenda chumbani kwake anamuona Sofia akiwa amelala kitandani kwake na hana dalili zozote za kuwa hai. Anaamua kumwokoa lakini anabaini Sofia yuko sawa na alikuwa anajifanya yuko vile ili kumbusu.
Jason anaahidi kuongea kila kitu lakini Sofia anamtishia kwamba atawaambia wazazi wake. Zoe anampigia kaka yake na kumwambia amepata mmiliki wa gari lakini Jason anamtaka asimwambie mtu yeyote na Zoe anakubali. Asubuhi wakiwa darasani, Rebecca anamuona Sofia akifundisha bila ya kufanya maombi, kisha akaenda darasani na kutoa taarifa kuwa Sarah atarudi shule. Rebecca anamwambia kuwa binti huyo alirudishwa kwa sababu ya wazazi wake. Sofia anaona Jason yuko na Sarah na baada ya darasa Jason anamkataa Sofia na kisha kwenda kwa Sarah. Sofia baada ya kuona wamerudiana anaamua kupanga namna ya kuwaachanisha. Sofia akiwa na hasira chumbani kwake anakuja na mpango mpya. Wakati Sarah anaingia kuoga anaamua kumgongesha ukutani lakini Zoe anagundua tukio hilo. Jason anakuwa na wasiwasi kuwa Sofia amehusika na kitendo hicho lakini Sofia anamuonyesha video waliokuwa wakifanya mapenzi ili kumtuliza. Jason anamtaka aifute video lakini Sofia hatofanya hivyo na anataka waondoke wakaishi pamoja. Wazazi wanawachukua watoto tena weekend kwa ajili ya kwenda nao nyumbani, lakini naye Sofia anatengeneza plani kuwa inabidi aende kwenye msiba wa shangazi yake. Ilipofika usiku, familia inakula mgahawani. Ghafla Sofia anaingia na kisha kwenda kukutana na wazazi wa kijana huyo. Baba yake Jason anamwalika Sofia kula chakula cha jioni lakini Jason hataki ila baba yake analazimisha. Zoe anamuuliza mwalimu anatoka wapi ili watambue usahihi wa hadithi walioambiwa na askofu kama yeye ni mwalimu wa kweli. Zoe anagundua kuwa kuna utofauti wa taarifa alizopewa akilinganisha na zile alizozipata. Sister Rebecca naye anagundua kuwa shangazi Sofia hayupo na kuwa msichana huyo hakufika hospitali kama alivyodai. Jason anamwambia Zoe kuwa Sofia anamfuatilia, pia ana video ambayo walikuwa wakifanya mapenzi, kitu kinachowafanya wahisi yule sio Sofia halisi ila hawawezi kuthibitisha. Walipofika wakaamua kuingia ndani ya chumba cha Sofia na kufungua mlango kwa kutumia bisibisi. Upande wa pili Sister Rebecca haamini kwamba yule ni sister kwa matendo anayoyafanya. Jason anaikuta kompyuta ndogo lakini hawaipati picha yoyote iliyo na Sister Sofia bali wanakuta ikiwa na picha za mwanamke mwingine. Jason anapata laptop ya pili ambayo anaona faili yenye picha zake. Wakati huo huo Rebecca ameshapata ukweli na anaamua kuondoka kwenda kusema ukweli, lakini Sofia anaamua kumpiga na kuanguka kisha anafunga mlango. Jason na Zoe wanamtafuta Rebecca ili wamwambie ukweli lakini hawakumpata. Baadaye wanakutana na Sister Sofia, wanamuonyesha laptop yake na wanamwambia jina lake halisi ni Laura Patterson. Sofia anaamua kukiri kuwa alifanya hivyo kwa sababu alimpenda Jason baada ya kumwandikia nyimbo mtandoni, lakini Jason anasema hata hakumfahamu na anaamua anapiga simu. Kabla hajaondoka Sofia anampiga Zoe na kumpokonya laptop Jason. Ghafla Sister Rebecca anatokea na kupigana, huku Sofia akiwa anapambana na Rebecca. Jason anatumia bisibisi kumchoma Sofia mgongoni. Mwishoni mwa mwaka wa shule ambao ulikuwa ngumu, Rebecca anafurahi kwamba kila kitu kilimalizika vizuri. Baba anampa Zoe gari na Jason gitaa la gharama, akionyesha kwamba anamuunga mkono mwanaye katika safari yake. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati huu. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili tuwe tunaendelea kuwa pamoja.